Naitwa Dr. Dorothy Ngajilo, ni daktari bingwa wa magonjwa yanayosababishwa na kazi, ni mwajiriwa wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, na Jinsia ya Wazee na Watoto. Kwa hiyo ningependa kuongelea madhara yanayosababishwa na matumizi ya viuatilifu. Kwanza kabisa, ningependa kusisitiza kwamba viuatilifu ni sumu na hakuna viuatilifu ambavyo viko safe kutumia kwa binadamu. Kwa nini viuatilifu ni sumu? Ni kwa sababu ya jinsi vilivyotengenezwa. Kwa kawaida viuatilifu vimetengenezwa ili viweze kuharibu mifumo ya kibiolojia ya yule mdudu au mnyama au ni mmea ambao unatakiwa kuharibiwa. Na kama viumbe hai vyote, mifumo yetu ya kibiolojia inashabihiana. Kwa hiyo kama kiuatilifu kilitengenezwa ili kiharibu mfumo, kwa mfano mfumo wa uzungukaji wa damu wa mnyama, na ule mzunguko wa damu unafanana na mfumo wa binadamu, kwa hiyo kiuatilifu kinaweza kikaharibu pia binadamu kama atakuwa exposed na kile kiuatilifu. Kwa hiyo ndio maana tunasema viuatilifu ni sumu, pamoja na kwamba vimetengenezwa kwa ajili ya wanyama au wadudu, vinaweza pia vikaharibu na binadamu. Madhara yanayosababishwa na viuatilifu yako ya aina nyingi, na madhara yale tunaweza tukayagawanya sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni madhara ambayo yanatokea papo kwa papo na madhara mengine ambayo yanachukua muda mrefu kutokea. Madhara ya papo kwa papo yanatokea kuanzia dakika 15 toka umekuwa exposed mpaka masaa 24. Na madhara yale yanaweza yakafanana na magonjwa mengi ambayo tunayo. Kwa mfano, unaweza ukapata mtu akiwa exposed anaweza akaumwa kichwa, anaweza akapata kizunguzungu, akapata shida ya kuona, akana sana anaona maluelue au anaona ukungu, anaweza akapata degedege, akapoteza fahamu, kwenye njia ya hewa akapata shida ya kupumua, kifua kuuma au kukohoa, kutoka makohozi mengi, kutoka makamasi mengi, kutoa machozi, kwenye mfumo wa chakula akapata kichefuchefu, kutapika, kuharisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiangalia madhara haya yanafanana sana na magonjwa mengi ambayo tunaweza kuyapata kila siku. Na kwa sababu hiyo ni rahisi sana kuweza kutojua kama matatizo ulionayo yamesababishwa na viuatilifu au hajasababishwa na viuatilifu. Na hiyo ni tatizo mojawapo. Kwa hiyo unaweza kuwa umepuliza dawa ya mbu, umekaa muda kidogo, unapiga chafya, unatoka makamasi au kichwa kinauma. Madhara ya muda mrefu yanaweza kutokea kuanzia, yanaweza katokea kuanzia wiki, mwezi, hata miaka toka umekuwa exposed na viuatilifu. Na madhara hayo yanaweza yaka affect system yoyote ndani ya mwili. Kwa mfano, inaweza ka affect system ya upumuaji, ukapata shida ya kupumua, magonjwa kama pumu. Na pia inaweza ka affect ngozi, ukapata vidonda kwenye ngozi vya muda mrefu, au ukapata pumu ya ngozi. Au madhara mengine, kwa mfano, unaweza ukapata saratani. Na katika saratani ambazo zimeonyeshwa na tafiti ambazo zinasababishwa na kansa na viuatilifu ni saratani ya damu, leukemia. Pia kuna saratani ya tezi dume, kuna saratani ya matiti kwa kina mama, kuna saratani ya figo na kuna saratani ya kongosho, pancreas. Pia viuatilifu vinaweza kusababisha matatizo kwenye mfumo wa homoni, na hizi ni kwamba viuatilifu vinaenda vinafanana na chembechembe za homoni za binadamu. Kwa hiyo vikiingia ndani ya mwili vinaweza kumimic au kujifananisha na zile homoni. Kwa mfano zikienda zikajifananisha na homoni kwa mfano za uzazi, unakuta watoto wanapata balehe mapema au wanachelewa kupata balehe. Kwa hivyo ni moja katika shida za viuatilifu ambazo sasa hivi zinaonekana. Matatizo mengine ya yanayosababishwa na viuatilifu, matatizo ya muda mrefu, ni katika mfumo wa fahamu, ambapo unaweza kusababisha msongo wa mawazo na sonona, na hiyo inasababisha watu wengi wanaenda kujiua, commit suicide. Na hizo ni sababu ambazo ni vitu ambavyo vimeonyeshwa na tafiti kwamba vinasababishwa na matumizi ya viuatilifu. Shida nyingine ni kwenye mfumo wa uzazi, ambako kwa kina mama unakuta wanachelewa kupata ujauzito, na hata wakipata ujauzito wanaweza wakapoteza wale watoto kwa wakapata abortion au miscarriage. Na kitu kingine ni kwamba wanaweza kupata, hata wakipata wale watoto, watoto wanakuwa wadogo kushinda ule umri wao. Kwa hiyo unakuta mimba mtoto amezaliwa na wiki 38 au miezi 9, lakini akiangaliwa ni mdogo kushinda na ile miezi aliyozaliwa. Kwa hiyo hayo ndio madhara ya kwenye njia ya uzazi. Kwa kumalizia, ningependa kusema kutoa wito kwa madaktari wenzangu kuwa na high index of suspicion au kuwa makini wakati wa kuwahudumia wagonjwa. Kwa mfano, unamwona mgonjwa anakuja anajirudia kwa tatizo hilo moja, ingawa dalili ni zile zile za kila siku, lakini zinajirudia mara kwa mara, ni vizuri ukamuuliza anafanya shughuli gani au kama anatumia hizi sumu nyumbani au kwenye kazini kwake, na ukajaribu kujua jinsi gani ya kumsaidia ili asiweze kupata exposure hizi viuatilifu.